Kwa nini umechagua rap na si mahadhi mengine tofauti?
Ndio. Okay. Okay, rap ni kwa sababu kuanzia mwanzo naanza nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naimba muziki yote, lakini nikirap naona watu kama ndo nawashika. Kila mtu nikirap naona mbona kama hapo ndo kuna kitu hapa. Kwa hiyo nikaamua nishikiliage hapo hapo. Kwa sababu ni kitu ambacho naona nikikifanya nakifanya bora zaidi na katika uwezo mkubwa. Tofauti na kuimba mtu anaanza kukosoa, hapa mbona ungefanya hivi? Kwa hiyo nikaona okay, acha ni rap. Yeah.
Una muda gani tangu umeanza kuimba?
Na miaka miwili.
Miwili.
Yeah.
Official kabisa ndio hiyo miwili.
Yeah, miwili.
Una ngoma ngapi?
Na album ambayo nilirecord wakati huo niko mwenyewe. Sasa unajua kung'ang'ana, tofauti sasa hivi nina timu. Kwa hiyo officially ngoma ambazo nimeweza kuiachia nikiwa na timu yangu, hii ni ya kwanza ambayo naileta hapa.
Timu yako kwa maana ipi?
Timu ya ni kama management, naweza nikasema watu ambao tunafanya kazi kwa pamoja, creative team, yeah, wako vizuri sana katika ufanyaji kazi.
Aha. Kuna watu wanakusimamia hivi sasa.
Kwa hiyo tumeanza kuachia sasa rasmi sound yangu kama hiyo Bongo Funk ambayo naileta leo. Nyimbo kali sana, ni sound ambayo Tanzania haijawahi kusikika. Yeah, kwa hiyo nimeileta hapa kuitambulisha kwa Tanzania, na nyuma nilikuwa na kazi tofauti tofauti, watu washanisikia kwenye project nyingi sana za kurap ambayo ilikuwa sasa ni katika engo mtu unafanya kama kufanya, tofauti na sasa hivi mtu unafanya kwa focus.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi una focus zako tofauti na mwanzo ulikuwa unafanya kama fani tu.
Yeah. Yeah, watu sasa tu watu upate sifa tu. Yeah.
Eti upate sifa tu.
Yeah.
Umesema unataka kutambulisha style mpya ya funk kupitia ngoma yako mpya, sio?
Yeah.
Ngoma inaitwa nini?
Ngoma inaitwa A E I O U.
A E I O U.
Yeah.
Unataka kutuambia nini kwenye hii?
Kwenye A E I O U, unajua A E I O U ukilisikia tu unajua ndo somo lolote duniani la kwanza lazima ujifunze. Kwa hiyo nimewapa watu burudani kwenye engo ambayo nimeinspire vijana kwamba watafute pesa, wahudumie wapenzi wao. Ukimhudumia mpenzi wako hakuna kitakachoshindikana. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo lazima uelewe kwa nini nimesema A E I O U.
Umetoa somo kwa vijana.
Yeah, hiyo ni somo darasa. Kwa hiyo nyimbo ni darasa nzima ya mapenzi.
Aha.
Yeah.
Na hii style ya funky ni ipi? Inaleta testi gani hii?
Okay. Hii funky ni tumeichop kwenye Brazil kidogo, tukachanganya na sound ya Bongo Flava, so tukapata Bongo Funk, ambapo ni mziki ambao nautambulisha kwa mara ya kwanza Tanzania. Though kuna watu washakuifanya lakini hawajaifanya kama kibongo funk kabisa, wengi wameenda kwenye funk kabisa. Kwa hiyo ni sound, naweza kusema sound nzuri sana, ina vibe, mahadhi kama singeli sio singeli, ama piano sio mapiano.
Lakini humo unaendelea kurap ama umeimba tofauti?
Yeah. Kama sasa hivi nimeimba, najaribu kuonyesha utofauti kwamba sio tu rapper anaweza akaa tu anachana tu sana, anaweza akatoka akaimba akafanya chochote.
Kwa hiyo hii funk nataka kujua ina style ya rap ama ndio hii style ya kuimba kawaida?
Okay. Unaweza ukafanya chochote, inategemea kutokana na wewe, plan yako ni ipi. Mimi plan yangu kubwa ilikuwa, ukiangalia mwaka sasa hivi ni mwaka wa kombe la dunia. Kwa hiyo nikaona acha nifanye kitu ambacho dunia ipo kwa sasa hivi. Yeah, kwa hiyo watu sasa hivi wanataka burudani, watu wanaenjoy mpira, kwa hiyo nikaona niwape na mahadhi haya kimpira kabisa, kibiashara zaidi.
Na soko lenyewe unalionaje sasa la muziki hapa nyumbani kwetu Tanzania?
Oh.
Bila shaka umeutazama kwa upana wake na kuweza kuona fursa zilizomo ndani yake.
Yeah.
Nini umekiona na kipi ambacho unakifocus zaidi?
So far so good. Sasa hivi naona hata watu wamebadilika katika mapokezi ya muziki. Unajua sasa hivi ukifanya kitu kizuri watu wapo, tofauti na zamani ilikuwa weke drama nyingi, kikis nini, lakini sasa hivi naona ukifanya kazi yako watu wapo serious na watu wanapokea sasa hivi vitu serious. Kwa hiyo ukiweka investment haipotei bure, lazima itakurudishia. Kwa hiyo sasa hivi naona mapokezi ni mazuri, investment unaoifanya ndo itakayorudi. Kwa hiyo ukiona uwekezi hivyo, lakini ukiwekeza na itarudi kutokana na kiasi cha uwekezaji wako ambacho wewe umeweka katika kazi yako.
Umetuambia umechagua style ya funk mpya kabisa, unaileta hapa nyumbani Tanzania na umetohoa kwenye Brazil kidogo na nini?
Yeah. Brazil, yeah. Na Bongo Flava.
Bongo Flava umechanganya.
Alafu tukachanganya, yeah.
Aha, kwa hiyo imekuwa na mahadhi. Natamani kusikia DJ Na akiwa tayari pale atuwekee ili tusikie huo wimbo.
Yeah, okay. Yeah.
Lakini ndani ya staili hii labda tu kwa kujielezea, inakamata mahadhi ya Utanzania ule Uswahili ama iko katika staili ipi?
Tumeweka katika Uswahili sana, ndio maana hatujaweka Kiingereza wala nini. Tumeokoa mtu atakisikiza kwa mara ya kwanza lazima ataisikia, atasikia Kiswahili na atasikia ile, kwa ile sound ataisikia kama aweza akawa shai kuisikia mali. Sound ni ya international lakini imepigwa Kiswahili. Lazima cha kwanza Kiswahili kiende mbele. Unajua Kiswahili ni lugha nzuri sana, sasa hivi watu wanajifunza sana. Kwa hiyo hata Mbrazil ama mtu yoyote duniani akisikiliza anaweza akaenjoy, hata kama asipoelewa kitu gani nimezungumza, akaenjoy Kiswahili. Yeah.
Umetafuta testi tofauti ya kimuziki, sio? Kusikika kwenye sikio, iwe na mahadhi tofauti ama katika style ya uimbaji.
Kivipi?
Kwenye hii funk umetafuta kuangalia staili ya mdundo kuwa wa tofauti ama namna ya uimbaji ndio kuwa tofauti?
Okay. Yeah. Okay, mi pia nataka nibadilike. Unajua, ukiwa unafanya biashara ya muziki lazima uonyeshe watu kwamba wewe ni full package, unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha katika engo nyingine kwamba sio tu unaweza kuchana sana, naweza pia nikafanya chochote ndani ya muziki na kwenye beat lolote. Kwa hiyo pia ni moja ya kubadilika. Nitafanya sio hiyo tu, sound zitakuja nyingi, mabiti tofauti tofauti, sio tu hiyo kwamba watu wataona ni mimi ni hip hop na funk, hapana. Kuna nyingine nimeimba kabisa bongo flavor pure, kuna nyingine ni singeli, nyingine mapiano. Kwa hiyo zote tutafanya, lakini mainly kabisa mimi ni mwana hip hop, lakini nimetambulisha hiyo bongo funk, ila zitakuja sound nyingi ambazo nitazifanya pia. Kwa hiyo sijakaa kwenye sehemu moja.
Tanzania tuna mdundo wa taifa.
Yeah.
Umewahi kuwaza hilo wakati unafikiria kutengeneza hii bongo funk?
Kiukweli tusiwe waongo, singeli tunaweza tukasema ni muziki ambao tunaweza kupambania na ukaenda mbali. Yeah, lakini kwa sababu ndo asili yetu, huwezi kupata singeli sehemu yoyote. Hii mingine tunaweza tukaifanya ikaenda vizuri na ikafanya vizuri, lakini muziki ambao sisi tunaweza kujivunia zaidi singeli.
Na wewe unataka nafasi ya kwenda kimataifa pia naamini kwa kutumia hii style ya funk, bongo funk ama kitu gani?
Yeah, bongo funk kwa sababu gani? Kwa sababu ni sound ambayo cha kwanza naweza nikasema ni catchable. Mtu yote akisikia, yani funk ni muziki ambao mtu hata asipoelewa unachokiimba, watu wana feel tu ile vibe kwamba inachangamka, beat fulani ambayo imekani lazima ikuamshe. Kwa hiyo ndio maana nikaichagua hiyo, lakini mimi sikuangalia kwenye ile engo ya kusema kwamba kusema ni yani hiyo ndio sound ya Tanzania sasa. Hapana. Ila nimeangalia kwenye engo yangu mimi ambayo naweza nikaifanya biashara yangu kwa kurelax zaidi.
Kwa nafasi kabisa.
Yeah. Nisije nikasema sana kimbilia singeli sio nini afu nikaharibu changamoto. Yeah.
Sasa kabisa. Kila binadamu anakuwa na matamanio ama malengo tunasema kwa vile ambavyo anatamania kuwa.
Yeah.
Wewe umetamani kuwa tofauti naamini.
Yeah.
Kipi kinakutofautisha na wasanii wengi wa hapa Bongo wa kike?
Okay, cha kwanza aina ya mavazi navaa, mimi navaa kishamba.
Kishamba namna ipi?
Ukinikagua vizuri kwenye profile yangu utaona nime
Mbona mimi naona umevaa kimbele mbele?
kimbele la ukinikagua vizuri utaona navaa kishamba, fashion fulani za zamani, jezi sana. Yaani nimeamua kuchagua hiyo style kwa sababu sipendi kufananishwa. Unajua ukiwa unafananishwa na mtu ni kwamba umeingilia biashara ya mtu. Kwa utakuwa chini yake, wewe utakuwa mbadala. Yule mtu akikosekana utatafutwa wewe. Kwa mimi nimeamua kukaa kwenye ngo yangu kabisa. Kwa kama mtu atataka kumpata Black Queen kwenye ngo fulani atamfuata Black Queen direct, ila sio mbadala. Yeah.
Kwa nini umeamua kujiita Black Queen?
Kwa sababu nakumbuka nilishinda mashindano nilipokuwaga mdogo. Sasa hayo mashindano nilivyoshinda watu wakawa wanasema aliyeshinda hivi ni nani?
Mashindano ya nini?
Ilikuwa ni mashindano ya kurap mtaani, sasa niko la tatu.
Aha.
Kwa hiyo sasa wakawa wanauliza hivi aliyeshinda ni nani? Wakasema kuna kabinti fulani keusi ka black kanachana. Kwa hiyo wakawa wanasema ka black ka black. Mwisho wa siku wakaniita Queen. Ah, huyu kashindikana, huyu Queen Queen Queen. Nikajaga nikaunganisha.
Miaka mitatu.
Nikapata Black Queen. Ah, hiyo ilikuwa ni zamani, sasa hiyo sina hata ndoto ya kuwa msanii, ni ile tu umeona mahali kuna fursa kama hivyo ilikuwa inatoka pesa, nimeenda nimefanya. Lakini sio kama ile sasa kama msanii, no. Nilikuwa nimefanya kwa ajili ya kujaribu tu nichukue ile hela niondoke ya.
Ulivyojigundua una kipaji cha kuimba uko na miaka mingapi?
Nilipojigundua kama naweza nikafanya hata muziki, nilipomaliza chuo kiukweli. Hapo kuna msanii mmoja anaitwa Fido Vato kutoka Arusha. Ndiye ndo alinishika akaniambia, mdogo wangu, mbona unaweza ukafanya hichi kitu afu ikawa biashara. Ya, so kuanzia hapo ndo nikaanza sasa kusoma muziki unataka nini, inakuaje, watu wanafanyaje, ndo hapo nikaanza.
Sawa sawa.
Lakini nyuma nilikuwa shabiki tu.
Namna unavyoliona soko na muziki unavyokwenda hapa Tanzania na hata kimataifa, una mipango ipi sasa kuhakikisha kwamba unakwenda kufanya kitu kizuri kitakacholeta matokeo mazuri na kumweka Black Queen katika ile tunasema nafasi ya juu kabisa?
Yeah. Cha kwanza ubora wa kazi, cha pili uwekezaji mzuri, cha tatu promotion nzuri, kwa sababu ukija kuangalia huwezi ukaingia kwenye soko la watu ambao watu wako serious hawacheki, afu unaingia unacheka. Lazima utofauti. Kwa ukishaingia kwenye soko ambalo unaona kabisa watu wako serious wanakimbia, na inabidi ukimbie, tafuta mbadala wote, kama unapaa unapaa. Kwa hiyo mimi nimeshasoma game vizuri, naelewa. Kwa hiyo uwekezaji wangu kila kitu uzuri, na timu ambayo inafanya kazi sana. Kwa sehemu ambayo unakosea tunarekebishana. Kwa hiyo tunaenda unaona kabisa noma steps, hata Watanzania wanapopokea vitu vinakuwa kwa ukubwa zaidi.
Tutarajie nini sasa baada ya ngoma hii ambayo unataka kuitambulisha leo kwa staili hii ya Bongo Funk?
Makubwa. Yeah. Makubwa kwa kweli, kwa sababu ukija kuangalia Yaani mi kitu kimoja ambacho na enjoy kuhusu mziki ni kwamba watu wanapokea kitu ambacho unakileta kwa ukubwa, kwa mimi na enjoy mpaka na hapa. Yeah.
Unajitofautisha vipi kwenye uimbaji na wasanii? Maana nakusikia sound fulani hivi.
Yeah. Oh.
Unajitofautisha vipi na wasanii wanao rap?
Cha kwanza mimi waga na mimi yeah, okay.
Chemical.
Mimi na rap, mimi na style 99 za kurap.
Aha.
Kwa hiyo style 99 kumaanisha kwamba rappers wengi wana rap sana style 4, 3, 2. Wengine moja kabisa. Mimi na rap style 99.
99.
99. Kwa hiyo mimi naweza nikarap kwa aina mpaka ukashangaa huu ni wewe tena. Yaani mimi nazidi kusurprise watu.
Hebu tuonyeshe mfano wa tofauti wa aina tatu tu hapo ulipo kutuimbia dabo dabo, eh?
Okay. Mfano. Okay, mfano. Yeah, nimejaribu leo imeshindwa kunitoka. Niwekwa pingu kakupenda ni makosa. Last time nilisema nimechoka, nimejaribu kutafuta kama wewe nimekosa. Hiyo ni ya kawaida. Sasa nikapiga nyingine, naweza nikasema tikisa kichwa sasa tuende kwa pozi, burudika usifosi. Ndani kitu kama hicho. Kwa yaani sijatuliaga sehemu moja, mimi sijatulia sehemu moja. Mimi napenda sana kuwa mbunifu kwenye kila beat, nafanyia utundu. Ndio maana ukinisikia hapo hautanisikia hapa, hautanisikia sawa na hapa. Kote kuna utofauti.
Kitu gani cha tofauti umekiona kwenye Bongo Flava, hasa muziki wa rap, ambacho wewe unakiona ukienda nacho basi kitaleta mapinduzi makubwa sana ndani ya muziki wetu wa Bongo kwenye rap?
Kwenye rap kiukweli mimi napenda sana kutumia Kiswahili. Pia napenda hata niambie vijana zangu tutumie Kiswahili. Unajua Kiswahili kizuri, na the more tunazidi kukiforce kukiweka katika miziki yetu, unajua watu wa mwisho wa siku wanakariri. Kwa hiyo mimi nasema Kiswahili. Yeah.
Sawa. DJ na kuna wimbo wote hapo karibu wengine ili tuondoke nao hapa ndani wa Black Queen? Amna nyingine ya karibu hapa? Haya, Black Queen, una chochote cha kuambia mashabiki zako sasa, nini watarajie na chochote kile cha muhimu?
Okay, cha kwanza kabisa watu wakae karibu na mtandao wangu wa kijamii Black Queen TZ kila mahali. Hicho ndio jambo la muhimu kwa sababu pale ndo updates zote zinakuwa zinadondoka pale. Alafu kwa mengi mengi watayaona pale, kikubwa nawapenda, good sound hivyo tunazidi kuziachia, uwekezaji mzuri kama hivyo, we outside.
Msanii gani unamkubali sana wa kike?
Black Queen.
Wa kiume?
Babangu.
Babako ni msanii?
Yeah, ila wa kitambo, yeah.
Kweli? Kweli ni nani?
Yeah, najulikana kutoboa.
Oh.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.